Clementina Loning'o Mollel, na hii taasisi inaitwa Loning'o Foundation ambayo imetokana na ndoto ya marehemu babangu Mzee Loning'o Mollel ambaye aliwezesha sana wanawake, watoto wa kike miaka hiyo ya 67, 60 kupigania haki za watoto wa kike wa jamii ya wafugaji kwenda shule, na mimi ni mmojawapo ambayo baba alinipigania nikawa katika kijiji msichana wa kwanza kwenda shule na sekondari mpaka masomo ya juu. Ili kumwenzi babangu marehemu Mzee Loning'o Mollel, nikaanzisha hii taasisi kwa ajili ya kuendeleza ndoto yake, kwa ajili ya kupigania haki za wanawake na kuwawezesha wanawake katika kuwa na kujiamini katika swala la uongozi, katika swala la kutunza mazingira, kwa sababu mambo ya kutunza mazingira wanawake ni watumiaji sana katika swala hasa la kuni. Nikaona kwamba ni vyema nianzishe taasisi ya Loning'o Foundation na imesajiliwa kitaifa, kwa hiyo ni Tanzania bara na visiwani. Na leo ni uzinduzi wa taasisi. Nikaona kwamba si vyema kama na bodi yangu kwamba tufanye kitu kwa ajili ya kina mama, ambayo tumeweza kufanya semina hii kwa ajili ya kina mama kwenye swala la uongozi, itifaki na afya ya akili, ili kumjenga mwanamke kujiamini, hasa tunavyoelekea katika uchaguzi wanawake, na Mama Samia Suluhu ametuhamasisha kila mwanamke aweze kuomba, asijione inferior katika swala hili. Nashukuru kwamba imefanikiwa kwa kweli, nimepata wanawake zaidi ya 40 hapa wamekuja kwenye semina hii. Asanteni.
Pengine yapi ambayo katika yale mafunzo yako mwanamke wa leo anatakiwa kuyapata ili aweze kuona na yeye ana uwezo kama walivyo jinsia nyingine katika shughuli hizi za uongozi?
Kwanza mwanamke kama alivyo ni jinsia tu kwamba ni huyu ni mwanamke huyu ni mwanamume, lakini tulikuwa tu huko kwamba wanawake kutokana na mila na desturi potofu walikuwa wanawake kidogo wanakuwa ni waoga, hawajiamini. Sasa hivi kila mwanamke, hata ukiangalia katika nchi na kitaifa, wanawake sasa hivi wamekuwa wana mwamko sana wa kushika madaraka na hata kusimamia taasisi, na wanaweza. Ukiangalia taasisi nyingi zimesimama ambazo zimesimamiwa na wanawake. Ni kwa kweli ile swala la kusema ukimwezesha mwanamke sasa hivi ni kwamba mwanamke anaweza na tunaweza, kama unavyoona rais wetu anavyofanya. Yaani amekuwa ni ametuinspire wanawake tuweze kujiamini zaidi. Kwa hiyo kutokana kwa hiyo wanawake wajiamini kwamba tunaweza, na mimi mfano nimejitosa hili kwamba sio mwisho, na ninajua kwamba nitafanya, wengine na wataniiga kama kufanya jambo kama hili, ili kuwezesha watoto wa kike washike uongozi na waongoze katika mashirika bila kuwa na tashwishi na wasiwasi wowote. Inawezekana kabisa.
Tunakushukuru sana.
Asante.
Mwajabu Rajabu Mbwambo ni mwenyekiti wa UWT mkoa wa Dar es Salaam kupitia Chama cha Mapinduzi. Leo nimealikwa katika event ya taasisi inayoitwa Loning'o Foundation ambayo imezinduliwa rasmi, ilisajiliwa mwaka wa jana 2023. Lengo hasa kuu la taasisi hii limejikita katika kutoa elimu kwenye jamii hasa wanawake, lakini kuhakikisha kwamba ina pati nyingine ya kuhusu masuala mazima ya mazingira katika utunzaji wa mazingira. Jamii itanufaika kwa kuhakikisha kwamba wanaunga sera ya Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan katika swala zima la nishati safi, na tunafahamu kwamba wanawake kwa asilimia kubwa ndio tunaoharibu mazingira, maanake ndio tunatoka tunatafuta kuni, ukataji wa miti ni kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo kwa kupitia taasisi hii wakizunguka na kutoa elimu, kwa sababu imesajiliwa Tanzania nzima, itasaidia swala zima la uharibifu wa mazingira na kupunguza hii uwepo wa hii carbon katika society, lakini katika uharibifu mzima wa kutokea zile mvua za maafa ambazo zinasababishwa na uharibifu wa mazingira. Lakini jambo lingine pia katika taasisi hii inajihusisha vile vile kutoa elimu masuala mazima ya ukatili wa kijinsia. Tunafahamu kwamba ustawi wa jamii kupitia Wizara ya Ustawi wa Jamii chini ya Waziri Dr. Gwajima ipo sera mbalimbali ambazo wamezianzisha na zinahusu masuala mazima ya ukatili wa kijinsia, na vile vile imepelekea kusababisha kwamba katika ngazi ya mashule kuanzia msingi, sekondari, vyuo vikuu Kunakuwa na madawati yanayohusiana na masuala mazima ya ukatili wa kijinsia ambao hawa wanahusika na wale polisi jamii. Kwa hiyo wanapata support, lakini pia wanapata elimu. Kwa hiyo ni waase akina mama wengine ambao wenye maono wanaohitaji kuanzisha taasisi kama hizi, ambalo lengo hasa na madhumuni ni kugusa jamii kubwa ya wanawake. Tunafahamu kwamba sensa ya makazi na watu 2022 wanawake ni zaidi ya asilimia 50 Tanzania. Kwa hiyo kupitia taasisi hizi serikali peke yake haiwezi, lakini kupitia wadau mbalimbali, hasa taasisi hii ikiwemo hii ambayo imeanzishwa na mkurugenzi wetu Mama Clementina Mollel, itasaidia kufikia lile lengo la serikali na jamii kwa ujumla wake. Asante.
Nakushukuru sana. Majina yako kwa mara mwisho tena?
Naitwa Mwajabu Rajabu Mbwambo, mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake UWT kupitia Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam.
Wameshika maeneo mbalimbali. Wanawake sasa ni wabunge, wanawake sasa ni mawaziri, wanawake sasa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya. Hakuna kikwazo tena kilichokuwepo huko nyuma. Ile inaweza kusema kwamba mwanamke kudharauliwa sasa imeshaisha. Wanawake asilimia kubwa ndio wanaongoza familia. Hata ukitazama katika mikopo ya kijamii utakuta kina mama ndio wakopaji, ndio wanaolisha familia kwa asilimia kubwa sana. Hao wanaume wasije wakasema wamedharaulika kwamba wanaishwa na wanawake wakatafsiri vibaya, lakini fanya utafiti ugundua kwamba akina mama wengi ndio walishaji familia. Na kwa maana hiyo tunaochukua mfano wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni kiongozi wetu.
Jamii. Kwa hiyo niko hapa kuhakikisha nasaidiana naye, nashirikiana naye katika hali yoyote ile ili ajenda hizi za msingi kwenye jamii yetu zipate kutekelezeka. Sababu hii ni sehemu yangu ya kazi mimi kuwepo hapa. Haikuwa ombi, ilikuwa ni lazima niwepo hapa kuhakikisha haya maono ya kiongozi huyu yanakwenda kufanikiwa. Lakini pia nitoe wito kwa viongozi wengine, maana huyu mkurugenzi ni kiongozi ambaye anahudumu ngazi ya kata. Kuna viongozi kwenye matawi, Dar es Salaam ina kata 102. Huyu ni mmoja tu. Natoa wito kwa viongozi wengine wa kata mbalimbali hizo 102 wajitokeze, wenye maono, wenye ajenda za msingi kwenye jamii yetu. Mimi kama mbunge niko nao sambamba, nitashirikiana nao kuhakikisha mambo yote yanakwenda yanatekelezeka vizuri kabisa, sababu uongozi ni matokeo. Na sasa hivi naipongeza pia serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuwaona wakina mama, vijana na watu wenye mahitaji maalum, kuwasaidia mitaji kwa mikopo ya asilimia 10. Kwa sisi wakazi wa Dar es Salaam, asilimia 80 ya wanawake wa mkoa wa Dar es Salaam ni wajasiriamali. Asilimia 20 tu ndio wanawake ambao wameajiriwa maofisini, na changamoto kubwa za wajasiriamali ni mitaji. Kwa hiyo nampongeza sana Mheshimiwa Rais na serikali ya awamu ya sita kwa kuona changamoto hii, kusaidia mitaji kwa wanawake wa Tanzania nzima, lakini hususan kwa wanawake wa Dar es Salaam. Ninatoa wito pia kwa wanawake wote wajasiriamali wanitafute, waniite, mimi nitawafuata wao kule, sababu na mimi pia nina taasisi ambayo inajishughulisha na kusaidia kwa kina mama kuwapa mafunzo ya fedha, miradi, fursa na mambo mbalimbali ya ujasiriamali. Tuhakikishe mitaji hii inayotoka ndani ya mkoa wa Dar es Salaam isiende kupotea, izunguke ili watu wengi waendelee kunufaika. Kwa hiyo natoa wito kwa kina mama wajitokeze kuanzisha platform kama hizi, tutaendelea kushirikiana, lakini mikopo pia waendelee kufanyia kazi na ajenda kubwa Mheshimiwa Rais ya mazingira tuendelee kutekeleza vizuri. Asanteni sana.